Siwezi wewe.
Lakini tunashangaa juzi mmepokea uambasada pamoja, imekuwaje?
Siwezi kufanya naye kazi. Kuna watu wanataka kufanya naye kazi pamoja na mimi, sio mimi. Mimi sitaki kuungana kwa sababu naona ni mtu ashachanganyikiwa, anavuta mabange nini, mtu wa bange nyingi. Mimi mtu anayevuta bange na mimi ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Juzi ulikuja front kutokana na Mwijaku kumzungumzia vibaya Diamond, na ulisema kuwa sheria ifuate mkondo wake. Imekaje?
Kwa sasa hivi tumeshagundua Mwijaku anavuta bange, kwa hiyo tumeona ni bange zinamsumbua, ni bangi. Kwa hiyo tumemwachia na bange zake aendelee na maisha yake. Kwa sasa hivi tumegundua bange ni nyingi kuliko akili ya kawaida. So that is. Kwa sasa hivi tumemwacha Mwijaku aendelee na bange zake, akiongea tunajua huyu ni bange. Ushakuona kwenye familia mtu akiongea unakana una bange nyingi. Ndio Mwijaku.
Mwijaku alishawahi kusema kwamba Diamond amemdhulumu milioni 10. Babalevo, hili unazungumza nini hasa? Bosi wako amemdhulumu Mwijaku milioni 10.
Sasa simuona kama hizo ni bange hizo. Hizo bange ndio nyingi. Mwijaku adhulumiwe na Diamond milioni 10. Simuona kama ni bange hizo. Yule bana, sikilizeni. Nataka nimemwambia Diamond yule apelekwe ile inaitwa nini rehabu, inaitwa nini rehabu, rehabu nini? Rehabu. Apelekwe rehabu kwa rehabu. Soba. Apelekwe soba house wakamtoe mioshi. Kichwa kimejaa mioshi.
Bwana Levo, umekuwa karibu na Diamond, lakini tumeona leo Dulla Makabila ameandika waraka mkubwa sana. Amesema bila Diamond asingefika pale alipo, na wewe usha kusema hivyo, bila Diamond asingepata maendeleo. Umejaribu labda kumwambia msamaha kwa Bigi Dulla Makabila
Dulla Makabila ameshanitumia message zaidi ya 3,000 za kuniomba nimuombe msamaha kwa Diamond. Ila Dulla Makabila ana mtindo, anafanya makosa, akipewa nafasi ya pili anakaa kwa muda hapo anarudia yale makosa. Kwa hiyo Diamond anachoka. Umeelewa vizuri? Lakini kwa mamlaka nilionayo kama ndugu yake wa karibu na Diamond Platnumz, nitamwombea tena msamaha kwa mara ya mwisho Dulla Makabila. Nataka niwaambieni, Dulla Makabila alioa, Diamond alitoa kila kitu. Alitoa saundi, alitoa mapambo, alitoa kila kitu kwa ajili ya harusi ya Dulla Makabila. Baada ya hapo Dulla Makabila akaenda kumtukana Diamond. Sasa hiyo ni shukrani gani?
Kwenye Insta Live ile?
Yes, hiyo ni shukrani gani? Kwa hiyo ni mtu mwehu. Sasa atulie wehu hii, kwa sababu nilikuwa mimi ndo nimeenda kumwombea msamaha. Akimkosea Diamond nitamfukuza mimi mwenyewe. Tamwombea, namsubiria Diamond yuko Marekani. Ametoka Dubai, ameunganisha Marekani. Akitoka Marekani nitamwombea msamaha Dulla Makabila na atasamehewa, hamna matatizo yoyote. Mimi namwamini Diamond ana roho ya huruma sana. Au sio bana?
Kwa Babalevo, kwa mamlaka hiyo ambayo wewe uko nayo, hii inaleta tafsiri kwamba tayari umeshapandishwa cheo baada ya kuomba kwamba utolewe katika cheo cha uchawa.
Diamond amesema niitwe Spider. Uchawa amesema hataki. Amesema niitwe Spider, mtu wa mitego mingi. Yes.
Master plan.
Yes, master plan.
Baba Levo, unahisi Dulla kitu gani ambacho kimempiga zaidi kudaiana mpaka akaamua arudishe majeshi WCB?
Dulla Makabila, kukaa mbali na Diamond ni hasara. Wamuulize kila ndage. Kukaa mbali na Diamond ni hasara. Ndio maana unaona mtu akitoka akikaa mbali na Diamond anaanza kuvuta bange, anaanza kuwa mwehu. Watu wanakuwa wehu. Yes, kwa hiyo kukaa mbali na Diamond ni hasara. Diamond ndio msanii mwenye hela kuliko msanii yoyote Tanzania. Hilo tumekubaliana. East Africa. Na kama unabisha twende tuanzie kuanzia kwenye mali alizomiliki. Ana gari aina ya Rolls Royce. Kuna msanii analo hapa? Nakuuliza wewe mwandishi wa habari, kuna msanii ana Rolls Royce hapa? Tumeishia kununua hizi hizi Crown na nini. Kuna gari zilinunuliwa, mtu akamnunulia Kajala. Zile Diamond anagawa sasa hivi gift. Mtangazaji bora wa Wasafi ndo anapewa zile Kajala 1, Kajala 2. Mtangazaji bora wewe ndo unatoa eti ndo unatembelea. Achana na Diamond kabisa. Hiyo ni level nyingine. Tuongelee mambo mengine.
Ukaribu wa Baba Levo kwa Diamond Platnumz, inaweza katokea siku mtu akaja kuvunja ukaribu wa Diamond Platnumz na Baba Levo.
Hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kuvunja ukaribu kati yangu mimi na Diamond Platnumz. Na kama watakuwa ni wazazi wangu au wajomba zangu na kila kitu, ndo utafikia mwisho wa kuvunja undugu nao hapo. Wakileta ishu ya kuvunja ukaribu wangu mimi na Diamond, wajomba au mababa zangu wadogo, kwa sababu wazazi wangu washafariki, Ndio itafikia hatua na achana na hiyo familia. Kwa sababu ndio sehemu ambayo napata riziki, waje waniletee heka heka, mwisho wa siku waanze kunicheka pembeni. Unajua ndugu kwa kuchekana wewe. Diamond ndo kila kitu kwangu katika maisha yangu ya sasa hivi. That enough.
Bana Baba Levo.
Sitaki kusikia hata mke wangu akileta kiherehere kwenda. Aniache na mimi.
Mwache hadi mama Levo kwa ajili ya Diamond.
Kwenda.
Kuna Babalevo, kuna tuzo za Headers ambazo Diamond pamoja na Harmonize bwana hapo katika kategori moja ya msanii bora Afrika Headless.
Ndio zipi na hawa gani? Ni za wapi hizo? Za wapi? Za nchi gani? Za nchi gani? Tuzo za Hawa Hanangu na huyu amechanganyikiwa. Diamond sasa hivi ni ma BET, mama nani yes, magrami ndugu yangu. Tunagombania magrami. Ndugu yangu naomba uniache nisherehekee ubingwa wangu wa Yanga leo tumeshinda.
Bana Baba Levo tunakushukuru. Oya, Yanga mikono juu.
Tumeshinda sana Yanga, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema.
Bana Baba Levo, Uturuki tunaenda lini?
Uturuki tunaondoka siku ya Jumamosi na tutakuwa kule mpaka show ya Diamond itakapofanyikia kule tarehe 23. Diamond atakuwa na haya poshi.
Una post sasa hivi. Kali kali sana.
Nina poshi na mtaona mengi. Mtaona mengi. Nitaishia kwenye range. Ndio nitakapoishia.
Bana sema post ni expensive kweli kweli post.
Hii hapa. Ni kwenye macrown nime sasa hivi nina Mitsubishi, nina Harrier, nina Porsche. Biashara imekwisha.
Mtazamo wako umeionaje kama unavyomwitaga show yake kesho kutwa? Kwa mtazamo wako ulivyoiona ile video, umeionaje ile show kwa mtazamo wote ambapo aliweza
Show ya Uturuki hakujaza kwa kweli. Tuwe wawazi. Hakujaza. Uturuki kirandage hajajaza. Lakini sasa kwa sasa hivi unajua mimi sina chuki na yeye. Anapojituma naona anapambana. Kwa hiyo sometimes unamwacha apambanie maisha yake, umeelewa vizuri. Lakini tunamsubiria yeye ajaribu kumtocha Diamond. Ukimgusa kivyovyote Diamond, umenigusa kwenye nafsi yangu.
Sawa. Bana
mara nyingi Kirandage kama unakumbuka wewe, na umesema kwamba hana hadhi ya kushindanishwa na Diamond wala kushindana na yeye.
Hana
Ni msanii gani ambaye labda unaweza ukammatch na Harmonize lakini kimataifa?
wa msanii ambaye anataka kushindana na Harmonize hapa Tanzania, ukiangalia labda watu kama wakina hawa Mabantu, ukiangalia Mabantu, ukiangalia mtu kama Gigi, ni watu ambao ndio level yake ujue. Yeye ameamua tu kujibadilisha, lakini Mabantu, Gigi kidogo kwa Rayvanny hajafika. Mario ndio level zake.
sawa. Baba mimi nimechelewa kuja. Nimekuwa niko proud kuona unapambania haki yako na kwenda front.
Yeah.
Ni wasanii wachache sana wanasubutu.
Yeah.
Kwa nini uliamua kwenda front na kueleza hali ambayo unakutana nayo kuhusu kutapeliwa pesa zako?
Kilichotokea kati yangu mimi na rais wa shirikisho, nadhani yeye hakujua. Mimi nilimwambia kama swala la bima utalifanya katika hali nzuri, mimi nitakuwa balozi wako, lakini kama utalifanya katika hali ambayo itakuwa sio sawa sawa, mimi nitakuwa mmoja kati ya watu ambao nitaenda kuwasaidia wasanii wengine wasikubali idea yako ya mambo ya mabima. That is yes. Kwa hiyo mimi sina lawama yoyote, sina lawama yoyote.
Na pesa yako sasa kuregeshea.
Nimeona nimetumiwa viongozi wa TUMA wamenitumia list kwamba Babalevo, sasa hivi hili swala lako tumelichukua sisi, tulia. Kwa hiyo nimewasikiza viongozi wa chama cha Bongo Flava, kwa hiyo nimetulia, that enough.
Okay, sawa. Kuna kitu hapo umekigusia. Tunaona baadhi ya wasanii wa Nigeria wanavuta baadhi ya vitu hadharani, lakini pia kibongo bongo kuna wasanii wanafanya hivyo. Kwako wewe, hawa wasanii wanaua desturi na tamaduni ambazo zimejengeka kibongo bongo kwa kukopi staili za Nigeria.
Mimi nachokijua Mwijaku anavuta bangi. Mwijaku. Na kama anabisha avuti bangi akapimwe.
Sawa.
Anavuta bangi.
Sawa. Ukaribu wako na Mwijaku kibiashara, haoni kwamba utakuja kuleta shida baadaye, labda ukaribu na Diamond na nini vile?
Ufanyaje?
Ukaribu wako na Mwijaku nowadays, haoni kama utakuja kuleta shida katika masuala ya endorsement yako? Ukaribu.
Kwa sababu Gigi ni mtu wa watu na sisi ndo watu wenyewe, tumekuja kumsupport, ni dada yangu.
Kwa hiyo nimekuja moja kwa moja kumsupport, sina neno zaidi ya kwamba nampenda sana.
Waambie mambwambwambwa,
Angekuwa hajaolewa ningepita naye.
waambie nimeolewa
We, mimi najua mnapendana. Umeolewa?
na hajui kwenye ndoa yangu ulikuwepo.
Unasemaje na kuniendesha?
Baba Levo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.